Tuko poa kabisa kama kawaida.
Mungu ni mwema. 3-2.
Kuzindua uwanja, tumekuja kuzindua uwanja.
Eh?
Yaani kwa mara ya kwanza Dube amekuja kuwaonyesha jinsi gani ya kufunga kwenye uwanja. Ushaelewa kwamba wao waliongea sana, wakasema sana, sijui na nini. Sasa na sisi tunawaambia kwamba watupe picha zao, hata posti hata moja ya msimu huu ambao mchezaji wao kapewa mpira kwamba kafunga goli 3.
Kwa maana hat-trick. Bado hawaja
Sasa ndo maana kwamba wasimongelee Dube. Yaani wajiongelee wao kama wao. Yaani sisi ni Yanga level nyingine. Yaani ni watu wa kimataifa. Sisi tunawaambia kwamba kitu kimoja, tunaanza kufunga na tutachukua ubingwa. Na kule tumesale Kongo na tunaenda fainali.
finali ya klabu bingwa.
Ya fainali na tunaleta kikombe.
Hii ambako muna pointi moja.
Yaani huko kwenye pointi moja. Sisi tuna pointi moja kule. Yaani tunasema kwamba ubingwa unakuja hapa. Niko hapa.
Unausubiri.
Na usubiri. Sisi ndo Yanga.
Wanasema timu inafungika sana sasa hivi. Kwenye mashuti matatu moja watu wanaokota.
Ujue sikiza nikwambie kitu kimoja, ujue mpira ni mchezo wa makosa. Unapofanya kosa lazima wakuadhibu. Waliona kabisa kwamba golikipa wetu kuna kitu amekikosa, kwa akaamua kutumia madhaifu ya golikipa. Kwa hiyo tunasema kwamba kitu kimoja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumetoka na pointi 3. Tunasema kwamba kitu kimoja, Prison ajipange. Prison ajipange. Hatuji kama mechi ya leo, tunakuja kivingine. Yani sasa hivi Yanga kila siku anakuja kivingine. Yani akicheza mechi leo, kesho anakuja kivingine. Ukiangalia mechi ya TP Mazembe na ukiangalia mechi ya leo, vitu vile tofauti. Mechi ya leo ingechezwa na TP Mazembe, TP Mazembe alikuwa anakufa 10. Yani mechi ya leo hii ndio ingechezwa kule TP Mazembe, TP Mazembe alikuwa anakufa 10. Kwa hiyo tunasema kwamba kitu kimoja, huu mpira walouangalia leo, kocha anakuja na mbinu nyingine tofauti kabisa. Hawataamini na macho yao.
Hawataamini. Kwanza Kibwana umemwangalia vizuri kwenye mchezo wa leo?
Hawataamini na macho. Kwanza ukiangalia kwamba Kibwana ni mchezaji ambao kwamba katika maisha yangu ni mchezaji ambao kwamba tunamheshimu sana, tunamsalia, yani tunamkubali sana. Kwa sababu ukiangalia tayari kaonyesha performance yake kwamba mimi nimo. Ila isipokuwa kwamba Gamondi alikuwa anamfubaisha. Yaani katika makocha ambao alitaka kumharibu Kibwana, Gamondi. Haki ya mama tena. Unapokuwa umemwona huyo kocha alikuambia akasema kila mchezaji lazima afanyeje? Lazima acheze. Na ndio maana leo ukimwangalia kwamba mchezaji yoyote ambaye alikuwa anakaa benchi leo kacheza. Farid Mussa ulimuona mara mwisho lini?
Tambo kidogo.
Kitambo. Haya, Shua Boy, Kibwana mwenyewe.
Muda. Naye pia
Naye pia. Sasa tunasema kwamba kitu kimoja, kocha amekuja na mfumo ambao kwamba kusema kwamba kila mchezaji lazima acheze, na ndio ile ya kusema kwamba lete hapa, chukua, mpe Pacome, mpe nani Dube anafunga. Hii ndo Yanga baba lao. Tunasema kwamba kitu kimoja, wanaotaka kushindana na Yanga ambao wanatusema walete timu yao.
kwa maana ya Simba, kwa sababu ndio washindani wenu wakubwa.
Yoyote yule, yoyote yule, kwa sababu watu wanaongea sana. Kuna yule nani Christina yule.
Mwagala, msemaji wa Tabora ambaye aliwafunga 3.
Christina Mwaga anaongea sana. Sisi tunasema kwamba tunamfuata kule kule. Yaani mpeni salamu. Mzee wa mashuka anasema kwamba wanawafuata huku huku.
Kuna dawa amemwandalia.
Sisi tuna sio dawa, tunaandaa dozi. Yaani tunamwandalia dozi. Yaani kula sipoenda kufa chumba 7. Nisirudi huku.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nami nashukuru sana ndugu yangu.
Tukutane weekend hapa hapa, si ndio?
Kama kawaida Prison bwana uliko, hii ndo Yanga, hii ndo klabu kubwa duniani. Kwa sababu ukimwangalia kwamba ukiangalia mpira la leo unaambiwa kwamba mpira uliocheza Yanga leo ndo mpira uliochezaga Ujerumani kipindi anampiga Brazil goli 7-2.
Kila laheri.
Amen, amen.